Na wapiga kura wa Madagascar wanajitayarisha kwa duru ya pili ya uchaguzi muhimu na wenye ushindani mkali siku ya Jumatano kati ya marais wawili wa zamani wanaohasimiana. Wagombea hao ambao ni matajiri wanaripotiwa kutumia fedha nyingi katika historia ya kampeni za uchaguzi nchini humo, na kila mmoja anaahidi kuleta mabadiliko katika maisha ya wananchi wa Madagascar. Abdushakur Aboud anaripoti kamili.
Événement historique izao, tompokovavy sy tompokolahy.
Wagombea hao wawili ambao ni mahasimu wa muda mrefu, Marc Ravalomanana aliyekuwa rais mwaka 2002 hadi 2009 na kupinduliwa na Andry Rajoelina, wameahidi kuleta mabadiliko makubwa ya maendeleo na kupambana na umaskini, ingawa wote ni matajiri. Washirika katika mdahalo wa mwisho wa kihistoria jana uliotangazwa kote nchini walizungumzia maswala yanayohusu siasa, elimu na namna ya kupambana na rushwa na kuleta maendeleo, ambapo kila mmoja aliahidi kuwa atakuwa mgombea bora zaidi na kiongozi wa wananchi wote. Ravalomanana amesema ana imani ataweza kuziba mwanya dhidi ya mpinzani wake Rajoelina aliyemshinda katika duru ya kwanza kwa kupata asilimia 39.23, huku Ravalomanana akipata asilimia 35. Wakizungumzia mipango yao ya maendeleo, Ravalomanana amesema amejifunza mengi na makosa aliyofanya tangu alipoondoka madarakani mwaka 2009.
Ary za tsy miasa ho an'ny tenako hampanakarena ny tenako fa hiasa mba hahavelona hamono tena mihitsy mba hampandroso indray Malagasy hampitolotra azy.
Sintofanya kazi kwa faida yangu binafsi ili nijitajirishe, lakini nitafanya kazi na kufanya kila niliwezalo kuigeuza Madagascar kuwa taifa lililoendelea.
Manantena.
Rajoelina ambaye hakutambuliwa kimataifa alipochukua madaraka mwaka 2009 alisema alifanya kazi bila ya msaada wa kigeni na hivyo atafanikiwa kwa mara nyingine tena.
Antony dia ny aide budgétaire dia ny 60% tamin'ny fitondran'ny Ingahy Ravalomanana avy any ivelany daholo anie ny aide budgétaire.
Msaada wa fedha wa kimataifa ulifika asilimia 60 wakati wa utawala wa Ravalomanana, lakini wakati wa utawala wangu wa mpito hakuwepo na msaada wa kifedha.
Fa tamin'ny andron'ny tetezamita anie tsy nisy aide budgétaire e. Fa vitako, vitatsika, nataontsika no mitantana ny firenena tsy misy famatsiam-bola avy any ivelany.
Hata hivyo, niliweza kufanya kazi na tulifanikiwa kuongoza nchi bila msaada wa kifedha kutoka nje.
Wagombea hao wawili wakiwa na rasilimali ya kutosha walifanya kampeni ya wiki moja kwa kutembelea kila pembe ya kisiwa hicho kikubwa cha Afrika chenye wakazi milioni 25 wakitumia helikopta na kuahidi kuwaletea Wabuki au Wamalagasi maisha bora. Ravalomanana na Rajoelina wanategemea msaada wa wagombea wengine 34 walioshindwa katika duru ya kwanza, ingawa rais anayeondoka madarakani Rajaonarimampianina aliyetokea watatu amebadili msimamo na kutounga upande wote. Kwa upande mwingine, sehemu kubwa ya Wamalagasi hawana matumaini ya mabadiliko, kwani asilimia 46 ya wapiga kura milioni 10 waliojiandikisha hawakushiriki katika duru ya kwanza mwezi Novemba. Hata hivyo, kuna wengi wenye matumaini ya kuonekana mabadiliko.
Zay mihitsy no angatahana aloha mba hisy fiovana eo amin'ny fiainan'ny Malagasy fa tena sahirana ny Malagasy.
Hayo ndiyo matumaini yetu kwamba maisha ya Wamalagasi yatabadilika, kwa sababu wananchi wako katika hali ngumu ya maisha.
Sahirana ny vahoaka madinika mba hidina amin'ny fahefa-mividy. Izay no angatahana mba ho filoham-pirenena hendry sy hijery feo fieritreretana, hijery madinika e, hitana ny
Kila kitu kimekuwa ghali. Tuna matumaini ya kumpata rais atakayewajali walala hoi na kutekeleza ahadi zao.
Madagascar ni mojawapo mataifa maskini duniani kulingana na takwimu za Benki Kuu ya Dunia, ambapo asilimia 80 wanaishi katika kiwango cha chini ya dola 2 kwa siku.
teny tokony omen'ny vahoaka.
Uchunguzi wa maoni unaonyesha kwamba mashindano haya ya uchaguzi wa rais unaofanyika Jumatano utakuwa na ushindani mkali. Abdushakur Aboud, Sauti ya Amerika, Washington.